Salamu alaikum, mambo vipi? Naitwa Dos Santos Hamis Junior Mpemba mwenye majina ya Kibrazil, ni mtangazaji na mchambuzi wa masuala ya michezo hapa nyumbani Tanzania. Kama ilivyo ada na kawaida, tunapeana updates mbalimbali kuhusiana na michezo ya nyumbani na nje ya mipaka ya nyumbani, nazungumzia abroad. Lakini leo tunakwenda kutazama mshike mshike, heka heka za NBC Premier League baada ya Young Africans kuwa mwenyeji. Leo atakwenda kumenyana vikali dhidi ya Coastal Union Mangush, vijana ambao wanatokea mkoani Tanga, lakini kwa sasa wamekita kambi katika mkoa wa Arusha wakiutumia uwanja wa Sheikh Amri Abeid Kaluta. Na nikumbushe, mzunguko wa kwanza ndio mchezo ulipigwa pale, huku Young Africans akiondoka na ushindi wa bao moja, bao ambalo limewekwa kimiani na Jean Oto Baleke. Kwa sasa hapati nafasi sana ndani ya kikosi cha Young Africans kutokana na majeraha yanayomwandama. Leo kikosi cha Humud ama Himid, kocha mkuu wa Young Africans, kinakwenda kutupa karata yake dakika 90 katika uwanja wa KMC Complex pale Mwenge jijini Dar es Salaam. Lakini nikukumbushe michezo baadhi iliyopigwa siku ya jana. Azam Football Club aliweza kucheza akiwa mgeni mbele ya Singida Black Stars katika uwanja wa CCM Liti pale mkoani Singida, huku Azam akipotea bao pekee la Elvis Rupia akiweza kuandikia na kuondoka na alama tatu. Lakini nikukumbushe pia mchezo ambao uliwakutanisha vijana Ken Gold wakicheza dhidi ya vijana wa Mecky Maxime, hawa ni Dodoma Jiji, mchezo ambao ulipigwa katika dimba la Jamhuri. Ligi hiyo leo itaendelea. Sasa maswala yamekuwa mengi na kila mmoja anajiuliza ni namna gani ambavyo Young Africans wanakwenda kuwakabili Coastal Union. Kwanza ni mchezo mgumu ambao kwa msimu huu 24-25, tukumbuke tu kwamba Young Africans wamekutana na Coastal Union mara mbili. Mara ya kwanza ilikuwa ni katika mzunguko wa kwanza wa mchezo wa NBC Premier League, mchezo ambao ulipigwa katika ardhi ya Arusha pale katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid Kaluta, Young Africans akishinda bao la kona, bao ambalo limewekwa kimiani na Jean Oto Baleke. Lakini mchezo wa pili walikutana katika hatua ya 16, katika hatua ya 32 bora ambapo walicheza dhidi ya Coastal Union katika uwanja wa KMC, huku Young Africans akipata ushindi mnono katika uwanja wa KMC, akaenda katika hatua ya 16 bora ambapo alicheza dhidi ya Songea United. Kwa hiyo amekutana mara mbili kimahesabu ya msimu huu, lakini nikukumbushe moja kati ya timu ambayo inaleta changamoto kubwa kwa hivi vilabu vikubwa viwili Simba na Yanga, hatuwezi kuacha kuitaja Coastal Union. Coastal Union msimu huu wa 24-25, moja kati ya mechi ambayo haitasaulika kwa vipenzi ama mashabiki wa klabu ya Simba ni mchezo ambao ulipigwa katika ardhi ya KMC ambapo Coastal Union alitoka nyuma kwa mabao 2-0 na akaya equalize mechi kamalizika 2-2 akiwalazimisha Simba Sports Club bao moja, amin sare ya alama moja. So inakupa taswira ya kwamba ni mchezo ambao ni mgumu, lakini yote kwa yote kikosi cha Young Africans kwa sasa hakihitaji kuweza kupoteza mchezo wote kwa sababu uwiano wa alama ambao wanapishana na namba mbili ama yule ambaye anashika nafasi ya pili katika msimamo wa ligi ni uwiano wa alama moja tu. Kwa hiyo inakupa ukakasi wa kusema kwamba mechi ni rahisi kwa sababu Young Africans ukitazama ana michezo takribani sita iliyopita akishinda kwa uwiano mkubwa wa mabao ambayo amekuwa akiyapata. Lakini kitu chengine ama taski nyingine kubwa ni kumfunga Young Africans katika uwanja wa KMC. Toka ametua katika ardhi ya KMC amekuwa na nyakati bora. Nikukumbushe pia watu washalazwa tano pale, watu washalazwa nne pale, watu washalazwa sita. So inakupa upeo kwamba Young Africans leo wataingia kama ni timu kubwa, lakini Coastal Union wataingia kama ni underdog. Juma Mwambusi ni kocha ambaye leo ana jukumu kubwa na vijana wadogo akina Lameck Lawi, ana vijana wakina Luka Kikoti, mimi namuita Mtakatifu Luka, lakini kuna tetesi ambazo zinasema Juma Mwambusi tayari ametolewa kwenye benchi la ufundi la klabu hiyo ya Coastal Union. Pengine inaweza ikawa na athari kubwa kwa upande wa Coastal Union, kwa sababu ukiangalia namna ambavyo alikuwa akiwafundisha vijana, tunaweza kusema ni sawasawa na klabu ya Kagera Sugar ambayo tumeona mwalimu Juma Kaseja Juma toka amefika ndani ya klabu hiyo.